Spiriti ya kufuatiliwa inazalisha roho ya kuchelewa. Sema roho ya kuchelewa.
Roho ya kuchelewa.
Sema roho ya kuchelewa.
Roho ya kuchelewa.
Roho ya kucheleweshwa.
Roho ya kucheleweshwa.
Roho ya kujichelewesha.
Roho ya kujichelewesha.
Sema inaniachia kwa jina la Yesu.
Inaniachia kwa jina la Yesu.
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, toka wewe ndani ya nyumba ya baba yako, jamaa zako, nchi yako, nenda mpaka kule mimi nitakapokuambia. Nitakufanya kuwa baba wa mataifa, nitalikuza jina lako, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Lakini Biblia inasema Ibrahimu akatoka yeye, akatoka pamoja na Lutu na Sarai. Lakini sheria ya kanuni ya Mungu inamwambia Abrahamu, toka wewe peke yako. Manake Mungu hakuwa anataka Abrahamu atoke na mtu mwingine. Mungu alikuwa anataka Abrahamu atoke yeye peke yake, maana alijua kwamba Abrahamu akiambatana na mtu mwingine lazima atachelewa. Ikabidi Ibrahimu alipotoka na Lutu, Ibrahimu akawa anapitia nyakati ngumu zisizokuwa za kawaida. Ibrahimu kwanza alipotoka na Lutu, kitu cha kwanza Mungu hakuongea na Ibrahimu tena. Pindi tu Ibrahimu alipoambatana na Lutu, Mungu hakumtokea tena kumwambia mahali nilipokuambia uende ndo hapa. Mungu alinyamaza kimya. Dalili ya kwanza kuonesha unatembea na mtu ambaye ana roho ya kuchelewa ama anakuchelewesha. Dalili ya kwanza, anakutenga wewe na Mungu.
Yes.
Anasababisha uwepo wa Mungu utoke kwenye maisha yako. Anasababisha, anakutenganisha na Mungu. Cha kwanza, ataanza kukuambia vibaya juu ya kanisa. Cha pili, ataanza kukutaka kukuhamisha kanisa. Cha tatu, atakuwa anakutenganisha na kanisa. Cha nne, utajikuta upendi ibada, unachukia ibada, unachukia maombi, hauombi tena. Kabla hujakuwa rafiki na huyo ama hujaambatana na huyo, ulikuwa unaweza kuomba, ulikuwa unafunga na kuomba, ulikuwa unaweza kutolea Mungu, ulikuwa ukosi ibada. Lakini ulipopata huyo mtu ukasogeza karibu yako, hauombi tena, hautafuti Mungu tena, uwepo wa Mungu haupo tena. Ulikuwa unautaga hata ndoto na zinatimia, yaani Mungu alikuwa anaongea na wewe, lakini saa hii hauoni hata Mungu akiongea na wewe. Ni mizimu inaongea na wewe, majini, mahaba, roho ya umaskini. Unalala unaota watu waliokufa wakati havikuwepo. Ni kwamba wewe kwenye maisha yako kuna Lutu umemkaribisha, anatembea na wewe, amesababisha Mungu atoke karibu yako. Inua mikono vizuri juu kama unanielewa. Sema kila Lutu aliingia kwenye maisha yangu leo, najitenga naye kwa jina la Yesu.
Kila Lutu aliingia kwenye maisha yangu najitenga naye Kwa jina la Yesu.
Sema fire mara tatu.
Ni fire, fire, fire.
Yaani tangu ulipokaribisha huyo Lutu umeanza kuchelewa. Sio tu kuchelewa, umeanza kuwa na mdomo au kuwa na tabia mdomo mdomo au kuaga na kiburi. Angalia watu unaokaribisha kwenye maisha yako wanakuambukiza nini kitakachokusaidia. Usikaribishe watu kwenye maisha yako wanaokuambukiza vitu ambavyo haviwezi kusaidia maisha yako. Kaa vizuri wazazi, ongeeni na watoto. Wamesogeza marafiki gani? Wanaweza sogeza rafiki ni Lutu akufundisha ushoga. Unasogeza rafiki ni Lutu anamfundisha wizi. Unasogeza rafiki mbaya anamfundisha mambo ya ajabu. Kuwa na muda wa kukaa kuangalia ni nani umesogeza karibu, ama ni nani watoto wako wamesogeza karibu wanaoharibu akili zao. Amen.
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 Ibrahimu anaambiwa na Mungu, toka wewe, lakini Abraham anaambatana na Lutu. Haijalishi unaambatana na Lutu kwa kusudi gani, hata kama kwa kumwonea huruma. Wewe sio Yesu.
Wewe sio Yesu, hauna huruma kuliko Yesu, hauna huruma kuliko Mungu. Kwani Mungu hakuwa anamuona Lutu? Kwa nini amwambie toka peke yako? Kwa sababu umezaliwa naye tumbo moja, kwa sababu ni ukoo mmoja. Unajua nini amebeba ndani? Mungu alitaka utoke wewe, akubadilishe kwanza wewe, kisha wewe ndio uwakomboe. Mfungwa hawezi kufungua mfungwa mwenzake.
Piga dada.
Wewe ndio unataka ukusanye kila mtu, ukiongea na kila mtu, ukusanye na kila mtu. Ni Yesu peke yake aliyesema njooni kwangu wote msumbukao na kuelemewa na mizigo nitawapumzisha. Wewe sio Yesu, wewe ni Fatuma, wewe ni Asha, wewe ni Esther, wewe ni nani?
Yes.
Ndio nataka nikusaidia hapo. Mimi nina huruma sana, nimezaliwa tu na moyo wa upendo na wa kusaidia watu. Aya, angalia wanaokusaidia, si ndio wanakuroga? Sikufundishi roho mbaya, mwambie Mungu akufungulie macho. Nani unamsogeza, nani hutaki kumsogeza?
Amen.
Ibrahimu akawa kwenye maisha ya kuchelewa. Mungu akanyamaza kimya, akuongeaga na Ibrahimu tena kimya. Mungu akawa anabariki Ibrahimu. Anapobariki Ibrahimu, anabariki Ibrahimu, kisha Ibrahimu anachukua baraka alizobarikiwa na Mungu, anampatia na Lutu, anampatia Lutu, anampatia. Ni upendo yuko nao ndani, lakini hajui kwamba ni kifungo. Ile baraka alizopewa hakutakiwa kula na Lutu, alitakiwa akae nazo yeye kama yeye peke yake. Kuna vitu ambavyo wewe unatumia na watu ambao sio sahihi.
Yes.
Dalili ya pili ya kuonesha kwamba wewe upo chini na umefungwa kwenye spiriti ya kufuatiliwa na kifungo cha kuchelewa, angalia vitu unavyotumia. Unatumia na nani? Unawapa nani? Nini unashare nao? Sio kila nguo nzuri ya kumpa kila mtu. Nishaombea mtu amefungwa na mtu na anaonekana ana roho, analinga kwa sababu yeye ndani, yaani anachukua nguo zake nzuri anawapatia wanaomfunga. Narudia tena, mimi niko hapa kukuambia ukweli nikusaidie. Lazima ushare idea na watu ambao wanaweza kukusaidia.
Yes.
Uambatane na watu wanaweza kupigisha hatua. Unakaa na watu ambao wanakusaidia. Ibrahimu alikuwa anatoa hiki anampa, kumbe anachelewa, anazidi kujifunga kwenye spirit ya umaskini. Lakini kuna watu wengine ukiambatana nao, ukitoa kitu ukiwapa hivi, nao unabarikiwa.
Amen.
Ukweli kabisa nakwambia, kuna watu ukiambatana nao ambao sio wakina Lutu, ukiambatana nao ukitoa kwa ajili yao, Mungu anajitoa na wewe kwa ajili yako, anakubariki, anakuinua. Lakini ukiona unatoa mahali ambapo haupati, hakuna faida, ndugu, acha haraka. Ni Lutu ametumwa kwenye maisha yako.
Yes.
Mahali unafanya kazi kwa nguvu, unatumika kwa nguvu, hauendelei. Yeye ndiye anaendelea kuliko wewe, anapiga hatua kuliko wewe, anafanikiwa kuliko wewe. Ndugu, tena uko na akili timamu, sio mvivu, sio nini, na uko na akili timamu. Ndugu, kwa angalisho, nyota yako iko inatumika. Ni Lutu wa maisha yako, ni Lutu wa maisha yako. Lutu hawezi kukushauri, kukwambia, kukukumbusha kwamba mbona wewe wakati unatoka najua ni Mungu alikwambia, mbona sasa Mungu hakwambii? Hawezi kukwambia. Ukiona uko na mtu ambaye hawezi kukukosoa, hawezi kukwambia hapa hapana, hawezi kukwambia tufanye hivi, tuache hivi. Unaambatana na mtu ambaye hawezi, chochote unafanya anaona ni sawa tu, hawezi kukuzuia, hawezi kukwambia hapana unakosea. Uko na mtu ambaye hakukosoi kosoi, anakusifia kwa kila kitu. Unaenda kunywa pombe anakusifia kwa yeah, unakata vibe, unakata stress, anakusifia na anakuambia ongeza nyingine mbili, akukatazi. Ndugu, ni Lutu wa maisha yako, achana naye, sio sifa. Shetani atakuletea mtu ambaye anakulimbikiza kwenye ule ule ujinga. Wewe unaambatana na mtu umemzidi kila kitu hadi dhambi. Sikusemi na kusaidia. Unaambatana na mtu umemzidi kila kitu mpaka dhambi umemzidi. Na bado unajisifia niko na shoga yangu Shostito. Toka nitoke. Unapotoka na unapoenda ni shimoni. Ukitoka Dumbukia, hautoki hivi hivi, naye anadumbukia kule anakukandamiza juu. Kuna watu huwezi kuwajua kwa kuwatendea tu mema, huwezi kuwajua upendo wao kwa kuwatendea mema. Watendee mabaya, watendee mabaya, watendee mabaya, alafu asikia wanakulipa nini, atakujaji vipi, atakuongea pale, ndo unajua kumbe natembea na mtu wa namna gani.
Yes.
Ndio maana hata Mungu anaruhusu mabaya, anatupiga ili tujue kwamba, ajue kwamba tunampenda au tunampenda kwa sababu tu ya wema wake, sio kwenye magumu. Lazima ujue, lazima ujue. Lakini Ibrahimu, Lutu hakumwambia hata siku moja kwamba mbona sasa hivi Mungu atokei, na wakati tuko nyumbani Mungu alitokea nadi umenichukua mimi, mbona sasa hivi Mungu atokei? Uko na mtu lazima uhakikishe unaoambatana naye, kama sio Lutu wa maisha yako, hakikisha anakukumbusha kwamba muda huu ni muda wa ibada, twende ibadani. Muda huu ni muda wa maombi, anakupigia simu saa 5, amka tuombe, anakukumbusha. Lakini angalia wewe Lutu unaambatana naye, tena ni mchawi wa maisha yako kama uelewi. Akikupigia simu ukiwa ni umbea tena wa kusema watu wengine. Umeona yule dada ameingia kanisani leo? Umeona? Umeona kile zile nywele hata sijampendeza. Kichwa chake kimekaa kama kichuguu. Yaani hana vitu vya maana. Umekaa hapo kanisani anakubonyeza. Wewe upo kwenye maombi unaingia mwenyewe uko roho, anakubonyeza bonyeza hivi. Angalia angalia vimiguu vyake. Amevaa kisketi kifupi, miguu imekaa kama chelewa. Yaani akwambii vitu vya maana. Yaani ujue huyo ni Lutu wa maisha yako. Tena mkemee rohoni, mwambie kwa jina la Yesu ninajitenga mimi na wewe na mamlaka hiyo utaniona tena. Na ukiona anaendelea mwambie stop ndugu. Wewe una ulichokifuata na mimi nina nilichokifuata. Sijaja kutafuta shoga kanisani, sijaja kutafuta maneno kanisani. Niache, nimekuja mtafuta Mungu.
Amen. Yes.
Full stop. Amen. Lutu hakumwambia Ibrahimu kwamba Mungu aongei na sisi tena, hakumwambia. Alinyamaza. Kwa sababu Lutu anaga sensitive roho, hawezi kusensi rohoni. Hawezi Lutu, kwa sababu yule amewekwa na shetani kwa ajili ya kukuchelewesha. Ninatangaza baraka za Bwana ndizo zinazotajirisha, hazichangamani na mateso nayo.
Yes.
Baraka zako hautakula na watu ambao sio sahihi.
Ndio.
Mungu akupatie watu sahihi wa kushare nao.
Napokea.
Amen. Hivi nakupatia assignment, anza kufanyia kazi kuanzia kwa watoto wako mpaka familia nzima. Angalia. Cha tatu, aina ya Lutu, aina ya Lutu. Cha tatu, watu ambao wanaambatana nao Lutu ni maadui zako. Ukitaka kujua niko na Lutu wa maisha yangu kivyo vyote, huwaga naambatanaga na adui. Narudia tena, sikufundishi chuki, lakini nakufundisha ukweli. Anaambatanaga na nani? Biblia inasema kukatokea vita, wachungaji wa Lutu na wachungaji wa nani? Ibrahimu. Mungu alifukuza, Ibrahimu alifukuza wachungaji? Eh? Ibrahimu alifukuza wachungaji? Hapana. Alimwambia Lutu, nisikie, kusiwe na vita kati yetu. Wewe na wachungaji wako ondokeni. Ukiona mtu anaambatana na maadui zake, mtenge yeye na maadui zako.
Amen.
Kitu cha nne, Lutu huwaga na tamaa. Kuna vitu vingine unaweza ukajua ni uchawi, ni vifungo, kumbe hapana, ni wakina Lutu wameingia ndani. Ni wakina Yona tumewaweka ndani, wakina Lutu wanaleta uharibifu, tunaondoa. Vingine sio uchawi, mwingine ni mindset zetu, ni akili zetu. Unaweza, Biblia inasema fanyeni kila kitu kwa nini? Kwa kiasi. Kuwa na upendo wa kiasi, kuwa na hasira kiasi. Kila kitu fanya kwa nini? Kwa kiasi. Shetani huwa anachukulia, unaweza umezaliwa ndio una moyo wa upendo, umepitiliza. Sasa umepitiliza, ile kitendo kilichopitiliza ndio pepo hiyo. Hiyo ndio pepo, hiyo ndio pepo. Unafikia stage ya kwenda kukopa mkopo, unaingia kwenye mkopo, unaweka na nyumba yako, unaenda kopea mtu, unampatia, unamkopea milioni 50, na ukimwangalia kabisa hawezi kukulipa. Ni upendo tu, ninampenda, mimi nitakufa kwa ajili yako wewe. Shetani anachukulia hiyo kama nini?
Nafasi ya kukutenda. Ndio maana watu wengi hapa mmeumizwa kwa wema mlioutenda.
Yes.
Mmeumizwa sana kwa upendo uliopenda kwa kupita nini? Kiasi.
Kiasi. Amen.
Lakini mimi ninachojua, lazima tufunguliwe.
Yes. Amen.
Lutu anayetuchelewesha, Lutu aliyoingizwa kwenye maisha yetu kwa kujua ama kwa kutokujua, anasababisha tuchelewe kufika kule Mungu ametuambia tufike, aondoke kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Apigwe.
Ya mwisho Biblia inasema Ibrahimu alipoamua, mimi nataka hii Biblia isomwe vizuri. Sio Mungu alimtenganisha Ibrahimu na Lutu. Hem, soma pale usikie. Biblia inasema Ibrahimu akajitenga na nani? Yaani sio Mungu alimwambia Ibrahimu jitenge na Lutu. Kitu kilichotokea, Mungu alifanya mafarakano. Yaani kuna akili Mungu anakupatia, sijui umenielewa? Kuna akili Mungu anakupatia ya wewe kutambua ambao sio watu sahihi wa kutembea nao. Kisha maamuzi ni yako kuendelea nao ama kujitenga nao, sio Mungu. Wewe ndo unatakiwa uamue ndani yako kwamba kuanzia leo najitenga na hii tabia, ni Lutu kwangu sitaki. Najitenga na hawa watu, ni Lutu kwangu sitaki. Utafanikiwa. Tunamwita Mungu kwa sababu anaweza kufanya vitu ambavyo watu hawezi kufanya. Kumwita Mungu kwenye vitu ambavyo anaweza kufanya, Mungu hafanyi. Nataka tuombe maombi mawili. Ombi la kwanza ni kujitenga wewe na Lutu.
Amen.
Hata kama hataki, by force by fire, achana naye.
Amen.
Narudia tena. Hata kama hataki, by force by fire, achana naye. Kuna Lutu ving'ang'anizi, wanakuwa kama ruba. Kila ukijaribu kakung'ang'ania tu. Mnyofoe hata kama akitoka na ngozi. Maumivu yataisha, itabaki kovu. Na ile kovu itakuwa inakufundisha usirudishe Lutu tena kwenye maisha yako. Utapata makovu kama ya 100. Ombi la pili ni kujitenga na Lutu la kwanza, la pili kumwambia Mungu aongee na wewe tena na afungue macho yako.
Amen.
Wakati Ibrahimu alipojitenga na Lutu, Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, inua sasa macho yako kule unapopaona nimekupatia wewe. Inua sasa macho yako. Kuna wakina Lutu unatakiwa ujitenge nao ili Mungu akusababishe kukutenga na roho ya kuangalia chini, akusababishe kukupa neema ya kuona mambo makubwa mbele.
Amen.
Lazima ujitenge na Lutu ili Mungu ainue macho yako.
Amen.
Uone mambo makubwa.